Msanii Diamond Platnumz amemake headline kwenye mitandao ya kijamii kufuatia kile ambacho kimeonekana akiwa anafurahi na shauku kubwa sana ambacho kilikuwa kikiendelea live. Amos Makalla alikuwa akisoma majina ya watu ambao wamepita kuwania ubunge katika Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa Diamond alikuwa ametulia kwa makini kabisa akiwa amelala na alikuwa akisoma au akiangalia majina ambayo yalikuwa yakitajwa pale. So miongoni mwa jina ambalo limesomwa pia ni la Revocatus Kipandu almaarufu kama Baba Levo, kitu ambacho kilimfanya afurahi kwa furaha kubwa sana, na alimwahidi kwamba kama atapita Baba Levo pale Kigoma mjini, basi masuala mazima ya promo na baadhi ya vitu vyote atahakikisha pia anavifanya kwa bure kabisa, yani free, bila kuchajiwa kitu chochote. So Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye pia amefurahishwa na hiki ambacho kinaendelea, ni kama support kubwa ya Diamond Platnumz kwake katika harakati za kugombea kuwa mbunge pale Kigoma. So by the way, miaka kadhaa nyuma sana Baba Levo amewahi kuwa diwani pale Kigoma kupitia chama cha ACT Wazalendo. So watu wengi pia walikuwa wanategemea kumuona katika nafasi kubwa kabisa ya ubunge, kwa sababu kuna video pia ambazo zili make headline ambazo wananchi walikuwa wakimuomba Baba Levo aje achukue nafasi ya kugombea ubunge huko Kigoma. So Diamond ameendelea kumwombea ndugu yake, rafiki yake, lakini pia mtangazaji wa redio yake, msanii mwenzake, Baba Levo au Revocatus. Sasa wewe una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na ambavyo umeona utaratibu mzima wa uchaguaji wa wabunge, baadhi ya watu ambao walikuwa wakitegemewa wamekatwa, baadhi ya watu ambao hukuwategemea wamepita. Una mtazamo gani hapo chini kwenye comment kuhusiana na hali halisi ya sasa ambavyo inaendelea?